الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. يقول الله تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah Azza wa Jal ametuletea ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tukamilishe idadi ambayo Allah Azza wa Jalla ametaka tuikamilishe. Lakini baada ya kukamilisha kufunga mwezi wa Ramadhan, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, tumtukuze Allah Azza wa Jalla, tulete takbira kumuadhimisha Allah Azza wa Jalla kwa ule mwongozo aliyotuongoza na hidaya aliyotujalia, wala'allakum tashkurun. Lakini pia tumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutupa taufiki ya kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hatimaye leo tuko ndani ya siku ya Idi. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ala ni'mati al-Islam, tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ala ni'mati itmami siyam, tunamshukuru Allah Azza wa Jalla ala ni'mati alqiyam, tunamshukuru Allah Azza wa Jalla aliyetupa taufiki ya kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha almuslimun ibadallah, wema waliotangulia Allah warahamu walikuwa na hirsi na pupa zaidi kumwomba Allah Azza wa Jalla ayatakabal matendo walioyafanya kushinda pupa waliokuwa nayo katika kuyafanya matendo, kwa sababu siri ya kupokelewa amali zetu imejificha ndani ya uchamungu. Yaqulu subhanahu subhanahu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika wanaopokelewa na Allah Azza wa Jalla ni wale waliojipamba na sifa ya uchamungu. Allah tujalie katika wachamungu ambao watapokelewa matendo yao. Ayuha almuslimuna ibadallah, intaha shahru Ramadhan almubarak, unimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini tutambue yale ya kheri tuliyokuwa tunayafanya ndani ya Ramadhan bado hayajamalizika. Kama ni kufunga ndani ya Ramadhan, tulikuwa tunafunga faradhi. Masiku yaliyosalia kuna funga mbalimbali za sunna. Kama ni qiyamul layl ndani ya Ramadhan, tulikuwa tunasali qiyam inayoitwa salatu tarawih.
Lakini kiamu na ibada za usiku zipo ndani ya mwaka mzima. Ndani ya Ramadhan mikono yetu ilikuwa mepesi kwa ajili ya kutoa sadaka, lakini tutambue Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kutoa sadaka kabla ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan. Falnakun rabbaniyin wala nakun ramadhaniyin, tuwe Waislamu ambao tunamwabudu Allah azza wa jalla katika misimu yote, na tusiwe Waislamu ambao ibada zao ni ndani ya Ramadhani pekee. Mwongozo wa Allah azza wa jalla ndani ya maneno yake adhim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale utakapojiwa na umauti. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika alama zinazoonyesha kuwa mja amekubaliwa matendo yake na Allah azza wa jalla ni kufanya kheri baada ya kheri, ni kufuatisha kheri baada ya kheri. Ama yule ambaye umemalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwake ikawa ni fursa kurudi katika maasia na kumkosea Allah azza wa jalla, hii ni ishara kwamba huenda funga aliyoifunga imeangukia patupu, huenda visimamo alivyosimama vimeangukia patupu, huenda Qur'ani aliyoisoma imeangukia patupu, huenda dhikri alizokuwa anamtaja Allah azza wa jalla zimeondoka bila ya jazaa. Ndani ya mwezi wa Shawwal sheria imetuwekea baadhi ya ibada ambazo ni kama vile baadia baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahri, yoyote ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatisha siku 6 baada ya mwezi wa Ramadhan, malipo yake ni kama vile amefunga mwaka mzima. Tuendelee kumwomba Allah azza wa jalla atupe taufiki, tudumu katika kheri, tudumu katika ibada, tudumu katika taa, pamoja na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hakika hii ni sehemu kubwa ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kuendelea kumtumikia Allah azza wa jalla, na Allah kwa ihsani zake na fadhila zake na wema wake, yoyote ambaye anaendelea kumshukuru Allah azza wa jalla anaendelea kumneemesha. Anasema mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, inna Allah la yumatti'u bin-ni'mati ma yasha fa idha lam yushkar 'alayha qalabaha 'adhaban. Allah azza wa jalla anaendelea kuwastarehesha waja wake kwa neema mbalimbali anazowapa, lakini wakiacha kumshukuru neema hizo Allah azza wa jalla anazigeuza kuwa ni adhabu. Allah tulinde na adhabu, atupe nyoyo za kumshukuru yeye ili aendelee kutuneemesha. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo yamesuniwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye masiku kama haya ni pamoja na kufurahia. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa indi jariyatan tughanniyani bighina'i Bu'ath. Alikuja kwangu Mtume alayhi salatu wassalam akakuta kuna vijakazi wawili wanaimba mashairi yanayohusiana na siku ya Bu'ath. Qala fattaja ala alfirash wa hawala wajha, Bwana Mtume kimya akaingia ndani ya nyumba akajilaza juu ya kitanda chake akageuza uso wake. Kisha akaingia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alipoona ile hali akamkemea Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema, amizmaru shaitan fi baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, panapulizwa zumari ya shetani ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, panaimbwa ndani ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala alayhi salatu wassalam li Abi Bakrin da'ahuma ya Aba Bakar, Bwana Mtume akamwambia Abu Bakar, ewe Abu Bakar, waache. Na katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ya Aba Bakrin inna likulli yawmin ida au inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, ewe Abu Bakar, hakika kila watu wana idi zao na hii ni idi yetu. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, Mustadillina bihadha alhadith, ndani ya hadithi hii tunajifunza kwamba siku za Idi kwa Waislamu ni siku za kujinafasi, ni siku za kujimwaga mwaga, ni siku za kufurahia, lakini furaha ambazo hazivunji mipaka ya sheria, hazivunji miko ya sheria. Leo ni siku ya kufurahia, lakini furaha zetu zisiwe zile ambazo zinakwenda kumkasirisha Allah azza wa jalla. Furaha zetu zisiwe katika kupitia milango ya kumkosea na kumuasi Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun ibadallah, tuko ndani ya kipindi ambacho miongoni mwa vitu vya thamani kuzungumziwa ni pamoja na tabia njema na maadili mema. Uislamu unapambana kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na maadui wa utu na ubinadamu wanapambana kutengua sheria za Uislamu, kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivi hawajui kwamba sheria ya Allah ndiyo sheria ambayo inamfaa kila mmoja, sawaan awe Muislam au asiwe Muislam. Fa inna shari'ata Allah shari'atun saliha likulli qaum wa likulli makan wa likulli zaman. Sheria ya Allah ni sheria inayomfaa kila mmoja, ni sheria inayofaa kila zama, ni sheria inayowafaa kila qaum. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mmomonyoko wa maadili umedhihiri kwa kasi sana, hasa tendo chafu ambalo limeanzishwa na watu wa Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Ayuha almuslimuna ibadallah, ni jambo la kusikitisha. Vizazi vyetu vimekusudiwa ili viharibiwe, umma umekusudiwa ili uchafuliwe, watoto wamelengwa ili baadaye tuwe na umma ambao ni umma haujitambui. Hakika ni wakati ambao kila Muislamu anatakiwa awe na tahadhari na awekeze zaidi kwenye maadili kuliko elimu. Hakika maadui wanavilenga mno vituo vya elimu kwa ajili ya kwenda kuwaharibu hawa watoto wadogo, na wengi kwa mujibu wa takwimu wameshaharibiwa, na katika makundi yanayokusudiwa ni pamoja na watoto wa Kiislamu. Unakuwa na amani gani unapomkabidhi mtoto wako kwenye mikono ya mwalimu ambaye hajui maana ya maadili, hajui maana ya ustaarabu, hajui maana ya utu, anachojua ni yes na no? Je, mtoto wako atakuwa salama? Na mara nyingine unamlipia ada shuleni ya juu. Kwa nini? Kwa sababu shule international ya kimataifa, kwa sababu shule inatumia mtaala wa nje, kwa sababu mtoto akitoka anakuwa bright, anakuwa mjanja, anakuwa mwelewa. Inawezekana kichwa kikawa salama, lakini maadili yakawa mabovu. Mnayo mifano, tena mifano iliyo hai. Wapo baadhi ya wazazi kwa kutafuta sifa wamewapeleka watoto wao wakasome nje ya nchi, sehemu ambayo hakuna usimamizi, hakuna jicho la mzazi, too much freedom, uhuru uliopitiliza. Arusha hii imetokea, kijana amepelekwa na mzazi wake kwenda kusoma South Africa, amekaa miaka 4. Siku anarudi Dar es Salaam, wazazi wanamsubiri uwanja wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kijana ametua, wazazi wana furaha na bashasha, mwenetu amekuja, ana elimu ya kutosha, tunaamini atakuwa msaada katika familia. Kwa bahati wanamuona kijana anakuja na mwenzake, wakahisi ni rafiki yake, lakini alipokutana tu na wazazi wake akawaambia wazazi, nina taarifa muhimu sana, tupe taarifa mwenetu, nataka kufunga ndoa. Wazazi wakafurahi, mashaallah, kijana wetu inawezekana anajitambua, ameingia tu nchini, anatafuta stara, anataka kufunga ndoa. Wakamwambia, he wallah, tutaendelea kujipanga. Akasema, lakini tayari wa kufunga ndoa naye. Yuko wapi wa kufunga naye ndoa? Ni huyu mwenzangu niliongozana naye. Ameongozana na mtoto wa kiume mwenzake, akasema huyu ndiyo mume wangu mtarajiwa, nimekuja naye tufunge ndoa. Subhanallah, hii ndio hali halisi. Umma unateketea.
Ni wangapi miongoni mwetu kwa kutafuta fahari ya maisha wamepoteza vizazi vyao, wamepoteza watoto wao, wameziharibu familia zao. Hakika vita ni kubwa sana. Muislamu anatakiwa achukue tahadhari. Hivi inakufurahisha leo mtoto wako anakuja kwako, ni mtoto wa kiume, anakwambia baba, nataka kuolewa, na huna namna yoyote ya kumkataza, maana kuna majeshi na majeshi yameandaliwa kwa ajili ya kuwatetea watu wa sampuli hii. Nasalullah salama, tumuombe Allah azza wa jalla atunusuru, tumuombe Allah azza wa jalla avilinde vizazi vyetu, tunamuomba Allah azza wa jalla atuepushe na kila aina ya shari. Lakini wewe kama mzazi unalo jukumu la kuchukua tahadhari. Unayo sehemu salama ya kumpeleka mwanao. Mfunze mwanao dini, asa akawa ni mtoto mwema. Mfunze mwanao dini, asa akapata himaya ya Allah azza wa jalla. Mfunze mwanao dini, huenda akapata stara ya Allah azza wa jalla. Cha kufanya sisi ni asbabu na mtekelezaji ni Allah azza wa jalla. Fanya lile ambalo ni wajibu wako ewe mzazi, alafu mtegemee Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo ni siku ya Ijumaa, lakini kadhalika ni siku ambayo imekuwa ni siku ya Idi. Zimekutana ndani ya Ijumaa hii Idi mbili, Eidul Fitr na Idi ya wiki ambayo ni siku ya Ijumaa. Mwongozo bora katika hili ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salat al-Eid yawm al-jum'a, thumma qala, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alituswalisha swala ya Idi siku ya Ijumaa, kisha akasema, ayuha nnas, enyi watu, ijtamaa fi yaumikum hadha idan, ndani ya siku yenu ya leo zimekusanyika idi mbili, idi hii ambayo tumeiswali asubuhi na idi nyingine ni idi ya siku ya Ijumaa. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, faman shaa ajzaahu anil jum'a, yoyote ambaye ameswali idi akitaka idi hii itamtosha, wala hakuna haja aswali Ijumaa. Wa inna mujammi'un, lakini sisi hapa msikitini tutaswali Ijumaa. Huu ndio uliokuwa mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na maana ya mwongozo huu, yoyote ambaye ni wajibu kwake kuswali salat aljumaa, inapotokea ameswali salat al-Eid, amepewa ruhusa ya kuacha kuiswali Ijumaa, lakini kama hata swali salat al-Jumua anatakiwa aswali salat al-Dhuhur. Na yule ambaye haja swali salatul Eid, uwajibu wa kuswali Ijumaa unabaki pale pale. Ndiyo maana misikitini swala za Ijumaa zinatakiwa zisimamishwe, swala za Ijumaa zinatakiwa ziswaliwe, ili wale ambao hawajaswali salatul Eid kwa dharura mbalimbali waje waswali salat aljumaa wakati wa Ijumaa. Lakini wale ambao wameswali salatul Eid wamefanyiwa wepesi na sheria, wanaweza kuiacha swala ya Ijumaa kama ambavyo wanaweza kuiswali, lakini wakiiacha sehemu ya Ijumaa wanatakiwa waswali salat adh-dhuhur. Kwa kuhitimisha, pamoja na kuwa tumechelewa, lakini naomba hili niliseme. Kwenye idi hii ambayo ni Eidul Fitr, tumewekewa ibada ya kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhan ambayo ni kutoa zakatul fitr. Tumetoa miongozo mingi wakati Ramadhani inaelekea mwisho mwisho, mpaka baada ya muandamo wa mwezi, kwamba jamani, mwisho wa kutoa zakatul fitr ni kabla ya sala, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, man addaha qabla as-salah fahiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da dhalika fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala, hiyo ni sadaka inayokubalika. Anayetoa baada ya sala ni sadaka kama zilivyo sadaka nyingine. Ma'al asaf, mpaka tunakuja msikitini kuna watu wamebeba mifuko yao ya michele ndio wanakuja kukabidhi zakatul fitr. Unamkabidhi nani? Na wengine mpaka tunaingia ndani ya swala, mtu anakutumia hela kwenye Mpesa, shekhe, zakatul fitri hiyo utanunua mchele, nitaununua saa ngapi? Jamani, hii ni ibada, na ibada iliyowekewa muda tuifanye ndani ya muda. Ibada ambayo haina muda Inabaki kuwa ni ibada huru, na huu ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Taqabbal Allahu minna wa minkum, kullu amin wa antum bikhair, kullu amin wa antum ila Allahi aqrab. Eidukum sa'id, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.